Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Midiani alikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli, wakilima mashamba, Midiani anainuka anaharibu mashamba yao, anapokonya mali zao. Siku moja wapo Gideoni akiwa amejificha kwenye uwanda, Biblia yangu inaniambia alikuwa akipepeta ngano. Maana ya neno Gideoni, maana yake ni mtu muoga. Gideoni alikuwa hajui vita, Gideoni alikuwa hajui kupigana, alijificha kwenye pango akiwa anapepeta. Biblia yangu inaniambia malaika wa Bwana akamjia akasema, wewe shujaa, nimesikia maombi yako, wewe shujaa, kawaokoe watu wako. Gideoni aliyejaa uoga akamwambia Bwana, ninatoka kwenye familia maskini, ninatoka kwa watu wasiojiweza. Sikiliza unayenisikiliza, hatujatoka kwenye familia zenye fedha, tumetoka kwenye familia duni za watu wanaodharaulika, watu ambao walikuwa si chochote. Mungu akatuinua sisi. Leo ni tumeinua heshima kwenye familia zetu. Bwana akakuinua wewe ili familia yako irudi na heshima. Kama kuna mtu aseme amina. Kama kuna mtu anatoka aseme leo natoka. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Acha niongee na ardhi ya kike, acha niongee na ardhi ya Kisongo, acha niongee na anga, acha niongee na miti na unisikia. Tumemleta Bwana Mungu madhabahu za Kisongo, wanakwenda kutoa sadaka za mbuzi, wanakochinja ng'ombe, wanakotoa makafara. Yesu tuliyemleta akaziharibu madhabahu zao, maana Kisongo ni mali ya Bwana, Kisongo ni mali ya Bwana, watu wa Kisongo ni mali ya Bwana. Tunawanyang'anya watu waje kwenye ufalme. Sema napokea, sema tena amina. Biblia inasema Bwana akamwambia Gideon, maombi yako nimesikia mwanangu, lakini chanzo cha Wamidiani kupata nguvu ni ile madhabahu aliyojenga baba yako. Ukishaivunja ile madhabahu, hawa Wamidiani unawaona hawatakuwa na nguvu tena. Biblia inasema usiku wa manane Gideoni aliyejaa uoga asiyeweza vita akaenda usiku wa manane akaivamia madhabahu ya baba yake. Biblia inasema wakati anaivamia akavunja zile madhabahu. Kwa nini alivunja madhabahu? Biblia yangu inaniambia baada ya kuvunja madhabahu, nguvu ya Mungu ikashuka kwenye mji. Kwa nini nguvu ya Mungu ilishuka kwenye mji? Mungu alikuwa na haja.